Tupo katika dimba la Majimaji hapa wilayani Songea ambapo kesho Young Africans Sports Club watakaribishwa na KMC. Nipo nataka kupata maoni ya mashabiki. Mwananchi, kwema?
Kwema kwema.
Umepoa? Yaani wewe mwananchi, jana unajua tulikuwepo kule watu wanapokelewa vizuri. Umepoaje?
Ah, mna mwanangu, sema hapa tatizo tiketi zinachelewa ndo kinachoniuzi yani.
Ndio maana umekasirika.
Ndio maana nimekasirika mpaka sasa hivi yani. Nimemind hatari yani.
Mambo vipi lakini?
Kama kawa.
Kwa nini una mind mind hivi haraka haraka wewe?
Naona kama ndachelewa kupata tiketi. So unajua nikikosa tiketi nitakosa kuangalia mtanange.
Okay.
Ndio hivyo.
Uliposikia taarifa kwamba Yanga wanakuja hapa, ulijisikiaje?
Kwangu mimi nilijisikia furaha sana. Yaani na wiki nzima sikulala kwa sababu nilijisikia furaha.
Wiki nzima.
Nilijisikia furaha sana wiki nzima sikulala, nilikuwa naiwazia Yanga. Umeelewa? Kwa sababu Yanga ipo moyoni, ipo damuni yani.
Sasa kesho wanacheza hapo, unategemea kuona kitu gani?
Kesho nategemea kupata matokeo mazuri. Umeelewa? Pale mbele tuna mtu kama Faisal Toto katikati. Umeelewa? Alafu kuna Fiston Mayele. Pale nategemea kuna bao mbili za Fiston Mayele. Kuna Makambo moja. Hiyo jumla goli ngapi?
Kesho KMC anakufa.
Kesho KMC anakufa bao 3-0.
Asipokufa anakutafuta.
Asipokufa wewe njoo uchukue buku.
Buku.
Njoo uchukue buku.
Weka hapa watu waone. Mimi nakuja kweli kuchukua buku.
Asipokufa njoo chukua buku.
Kwamba
Asipokufa njoo chukua, unachencha?
siji nayo mimi. Buku si hapo nayo. Hii buku tumpe mtu ashike.
Shika buku.
Kesho.
Hauna kuongezea jelo. Asipokufa chukua buku jelo.
Wewe una hela wewe. Wana michezo wanasongea wamenipa pesa kwamba kesho Yanga asiposhinda Yanga
Yaani uhakika Yanga asiposhinda chukua buku jelo.
mimi nitachukua.
Mimi ndo nakwambia yani.
Sawa, haina shida.
Mimi ndo Yanga damu.
Kwa nini unajiamini hivi? Iweke kwanza, mimi nitakutafuta, nitachukua namba zako za simu, nisije nikaondoka nazo hizo.
Haina noma, haina.
Kwa nini unajiamini sana?
Kikosi kipana, kikosi kizuri, kikosi kimetulia. Yaani hapa hamna makeke, hamna nini. Yanga
Unaitwa nani? Watu wanakuangalia, unaitwa nani? Kwanza angalia kule kwenye kamera.
langu jina naitwa Abdurrahman Isa Banda. Mtoto wa Isa au Mama Rashidi.
Mzee wangu, tusiandikie mate.
Yap.
Kesho wino unakuwepo hapa, si ndio?
So wino tu mpaka makapeni.
Asante. Lakini pia nipo na mwana Simba.
Yeah.
Wewe umefuata nini hapa?
Mimi kama shabiki wa mpira wa Tanzania ni haki yangu sana kuja kushangilia kila aina timu ya ligi kuu ambayo ili niangalie, je, sisi kama wana Simba tutafikia hatua gani kuona michezo kadhaa ambayo inaendelea. So ni kama siasa, ni kama lazima uangalie pande mbili zote kwanza ili uone, je, sisi usawa wetu unakuwaje. Ndio kitu ambacho kimenileta hapa.
Wewe umekuja kwa tiketi?
Hao wamefika kukopi vitu vya sisi kesho.
Wamefika
Wanafika kuangalia, yaani wao waige.
mmekuja kukopi.
Morrison mwenyewe anasema Tanzania hii ligi, yani timu ambayo ni chuo ni Simba pekee. Hajaona, si alitoka Yanga. Sasa sisi tukopi nini? Tukopi nini mzee? Hebu sema tukopi nini kutoka kwetu?
Wanafika kukopi kesho. Tena watakuja wengi kuangalia tu wachezaji waige. Waige. Karibuni jamani.
Kaka, tumalize kwanza kwako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kelvin Boniface. Ya.
Kelvin, tumshauri Kelvin kwanza huku.
Umecha kumshauri kesho. Kwanza kaka una tiketi? Nikukatie hapa.
Niko nakata.
Tiketi unayo?
Unayo?
Sema ukatiwe shehe.
Mimi nikatiwe vipi?
Wananchi kesho uje uangalie vizuri, yaani ukafundisha vizuri timu yako.
Umeona sasa? Umeona mimi nakatiwaje?
Shehe anataka kukukatia shehe.
Mimi nakatiwaje? Mimi nakati kama na
Si anakukatia tiketi?
Tiketi nikupe hapa.
nikatie.
Nipe namba yako ya simu.
Toa namba ukatie tiketi shehe.
Namba ya simu.
Mbona unacheka? Toa namba, fursa hii.
Sasa
Tunawakaribisha kesho, tunawakaribisha.
hii ndo tatizo la wananchi. Ufikiri ni mdogo.
Wananchi wanasema wana hela, wanataka kukukatia tiketi shehe.
Hela watoe wapi shehe wangu? Hela watoe wapi?
Si unamkatia tiketi?
Kaka, kwanza haina shida. Mwenyewe kwanza ana hofu.
Una hofu.
Ya nini?
Ana hofu ya kikosi chetu.
Ameangalia ligi, ameangalia mechi jana.
Timu hiyo mbona tunafanisha na polisi? Timu haina uwezo, timu haina mipango. Mmeshinda hapo mnapiga kelele.
Na ndio maana umecheza mechi mbili.
Sawa.
Na ndio maana umecheza mechi mbili ambako sisi, yani kwanza Tanzania hii, ngoja nikwambie kwanza shehe. Tanzania hii ni timu mbili pekee ambazo tunapanda ndege cha kwanza. Umeelewa? Tuna yani tuseme ndio timu pekee mbili ambazo sisi tunawakilisha Tanzania TZ nje ya kimataifa.
Mzangu, kesho utakuwepo hapa.
Umeelewa? Nipo. Na ndio maana sasa hivi nipo.
Tutakutana.
Na ndio maana sasa hivi nipo.
Kaka, mimi nikwambia kitu kimoja kwa kikosi chao hiki. Kule hii raundi ya kwanza wanatoka, hawana kikosi. Jana wenyewe wamepata mteremko basi wanapiga makofi kweli kweli.
Baba umesikia?
Kwenye mpira mimi nachojua kwenye mpira mnaga mteremko blaza. Yaani amini, kwenye mpira mnaga mteremko. Sasa huyu mzee anachoongea nikaanza kwanza ana mawazo alipo hapa. Ana mawazo, anawaza kesho anatoboaje.
Kama timu yangu kubwa. Mimi siwazi.
Ukubwa gani blaza?
Hata kocha apati shida. Kesho anamwaga jenzi tu atakaye wahi na anacheza.
Naomba nimwambie.
Hapangi na.
Bwana, unajua nyinyi mada zenu haziishi nyinyi.
Nimuulize ataweka wapi sura yake?
Kesho tutakutana hapa. Utaweka wapi sura yako?
Maana nataka nimkatie tiketi tuwe wote humu ndani.
Sisi ukubali kukatiwa.
Ah, siwezi, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri kutoka Msimbazi brother. Mimi ni tajiri, siwezi kukubali.
Kaka. Sawa. Kaka inakuwaje?
Ya fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Yanga.
Saidi Yanga.
Ya.
Unajisikiaje KMC wanawaletea burudani hapa?
Burudani wanaleta Yanga hawa. KMC wanakufa.
Sio KMC.
Hapana Yanga.
Burudani hawaleti KMC.
Hapana, wanaleta Yanga.
KMC ndio ameleta mchezo huu hapa Songea.
Sisi ndo tunakuja kuangalia burudani ya Yanga, sio KMC. Wale wanakufa tatu.
Nani anakufuata tatu?
KMC.
Unajiamini vipi wewe? Mbona mbwembwe wewe?
Najiamini Mayele yuko mbele pale. Makambo kama kawa.
Unaitwa nani umeniambia?
Naitwa Saidi Yanga.
Kwa nini unaitwa Saidi Yanga?
Nimeipenda Yanga.
Tangu lini?
Kuzaliwa tu Yanga, yani kuzaliwa tu. Ndio timu ya kwanza.
Katika historia kubwa, historia tukufu sana ya wilaya hii ya Songea, kulikuwa na timu hapa ipo mpaka sasa hivi, timu ya Majimaji.
Yeah.
Akija Yanga kucheza na Majimaji, Yanga anapata tabu sana.
Yeah.
Unaikumbuka historia hii?
Naikumbuka.
Hali ikoje hivi sasa? Yanga anaweza akapata tabu pia katika uwanja huu akicheza na KMC?
Tupate tabu. Yanga ya saizi? Hamtupati tabu.
Hata Majimaji wakirudi Yanga sasa hivi sasa.
Wanakufa. Muda ule uchawi wingi wana Simba kama hao hapa.
Wewe ni mtu hapa Songea.
Mimi hapa.
Ulikuwa unaishabikia Majimaji?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi naipenda Yanga, ikifika Yanga nashangilia Yanga.
Ila ikiondoka
Bado na mwana Yanga tu.
Mwanamichezo, hizo ni tambo bwana za mashabiki wa Young Africans, lakini wapo wa Simba, wapo wa KMC pia ambao tumezungumza mambo mengi. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.